Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hii tulivyojipanga juu ya Simba, mtoto atumwi sokoni. Alitumwa sokoni kwa kubebwa kipindi kile. Sasa hizi mtoto amegoma kwenda sokoni. Simba tunaenda kumpiga tarehe 5, ndio mwisho wake. Sisi Simba anakula goli 3.
Haina upinzani, haina upinzani.
Maana kwa Yanga hii ukimkaba yao anakufunga Diarra. Ukimkaba Diarra anakuja kufunga Max Nzengeli. Yule ni kama nywele, yuko huku yuko huku yuko huku. Aeleweke anacheza namba ngapi? Umeona? Yaani Simba saizi walikuwa naomba tupoteze, maana wameomba tupoteze huku huku, lakini sasa saizi tumekaa kwenye reli. Hii ya EF tuliyopoteza kwao walikuwa naomba tupoteze na kwao watoto hao wengine. Unakumbuka nyuki walizichokoza nani? Nyuki zilichokozwa Mbarali, zimeenda kumuuma mtoto huko nani? Zimeenda kumuuma mtoto yule mtoto ile pigwa kule nani? Alienda kumuuma mtoto huko. Kwa hiyo saizi zamu ya Simba. Simba Yanga anaifahamu. Kwanza ukiangalia ngao ya jamii walibebwa sana. Ile sio mpira ulio
Wamebebwa mno, sasa mbeleko yao imechanika. Sijachagua mmoja, yani kuanzia namba 1 mpaka 11 wote wanatupa matumaini mazuri ya ushindi. Upinzani kwa sababu tukianzia rais, tukija wachezaji kuanzia Diarra, kuna Skudu pale anayewachezesha kama watoto wadogo, tunakuja Nzengeli, kuna yao, yani pale wote wamekamilika. Kwa kweli Simba lazima hiyo tarehe 5 tutawafinyanga finyanga kama udongo wa kufyatulia tofali. Tena tutauivisha, sio udongo ambao haujaiva, kwa sababu wana papara papara nyingi za mdomoni. Sisi ni vitendo tu, lazima tuwapige kwa vitendo. Hatu mengi, watoto wadogo ndio wenye maneno mengi, sisi wakubwa tunafanya kwa vitendo. Hilo linaeleweka, linaeleweka kwa sababu mpaka sasa sisi tunahesabia ubingwa wa tarehe 5. Ushindi tunao, tena magoli 3, haturudi nyuma. Lazima tuwapige 3.
Stanifusi, wanaonifahamu wanajua naitwa Skudu Makudubela. Ya, kwanza ni kuhakikishie tu ndugu mtangazaji kwamba Yanga mkoa wa Mbeya tumejipanga sawa sawa. Hapa unaotuona hapa wote ni viongozi wa mkoa, na wao viongozi wa mkoa kazi yao kubwa ni kuhakikisha Yanga tunakwenda kushinda tarehe 5 siku ya Jumapili Dar es Salaam. Na mikakati hiyo tumeshaianza tangu tulipomaliza ile mechi ya Tanga. Nafikiri nyinyi wote mnafahamu pamoja. Tulicheza Tanga na wenzetu wanajiita mabingwa wa ngao ya jamii, ambao ni mabingwa ambao ni feki, mabingwa feki ya kushinda mechi hata moja. Yaani ni bingwa ambaye unapatikana kwa matokeo ya suluhu mpaka unakuwa bingwa. Lakini tumejua wenzetu walipokuwa. Sisi ni mabingwa watetezi wa kila vikombe vyote ambavyo tunavitetea sasa hizi. Sisi kama mkoa wa Mbeya tunawaunga wenzetu nchi nzima mkono kuhakikisha tunakwenda kupata ushindi, tena ushindi mkubwa mno. Na katika kujipanga tuna kosta zaidi ya 70. Tutaondokea tawi namba 18 Uyole. Kwa hiyo tutaanzia pale safari yetu pale Uyole Junction kuelekea siku ya tarehe 3 tunakwenda kumpiga mnyama. Na kwa sababu hiyo wenzetu wanatakiwa kutafakari pia. Yanga hii huwa inapoteza mechi moja tu. Hata msimu uliopita tulipoteza na EF, ndio walitufunga na wao, si ndivyo? Lakini aliyekuwa wa kwanza kutufunga ni EF, lakini angalia matokeo yake. Tukachukua ngao ya jamii, baada ya kuchukua ngao ya jamii tukachukua ligi, baada ya kuchukua ligi tukachukua FA, tukawa wana fainali wa CAF, wasilisahau hilo. Kwa hiyo unapocheza na bingwa lazima uwe umejiandaa sawa sawa. Na la mwisho la kukumbusha tu, Simba
Almaarufu Kastela ndio mratibu wa mkoa wa Mbeya kwa sasa. Kuhusu mechi ya hawa jamaa zetu, nafikiri sisi tumejipanga kama Yanga, hatuna wasiwasi wote kwa hiyo mechi. Tunasubiri muda na dakika zifike tu. Kipigo kiko pale pale. Tumejipanga vizuri na hapa Mbeya kuna gari zitaondoka kesho, wanaondoka kwenda vijana kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo nafikiri hakuna la ziada zaidi ya kusubiri ushindi. Kisasi bila kisasi bwana, sio tunaenda kulipa. Kisasi ni haki. Kisasi ni haki, kwa hiyo kisasi kiko pale pale. Sisi utaenda kuangalia mwenyewe siku ikifika kwamba Yanga ni nini. Yanga ni nini?
Yanga, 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 Yanga.
Kwa hiyo sisi tuna kwa ajili ya kuwakabili hao jamaa, wa maana haswa Tunapata kisirani sana na yule mtu wao yule anapoongeaongea maneno ya ajabu ajabu, ndipo anapotupa kasi ya ajabu sisi. Kwa hiyo Yanga sasa hivi nafikiri mwenyewe unaijua ni Yanga namna gani. Mimi naomba tusubiri dakika zikifika, shughuli itaonekana.
Na.
Yake na yao kupoteza mchezo. Nafikiri atapoteza mchezo kwa nani zaidi ya kwetu sisi? Sisi tunamdunda na tukisha.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.